Hello, karibuni darasani. Hii ni Afro Kinky lakini ni twisted one. Naomba nikwambie tutakwenda kusuka nywele hii. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Kama una swali naomba uniwekee katika sehemu ya comment hapo chini, na anayenisuka siku hii ya leo ni mmoja kati ya wanafunzi kutoka katika beauty saluni yetu. Yes, usukaji ni kama huu nitakavyokuonyesha. Nywele yenyewe ni kama hii. Jambo la kwanza, nywele yako utaichambua, kisha baada ya kuichambua utakwenda kuisuka kama ifuatavyo. Utaichambua nywele yako itakuwa kama hii. Upande wa nyuma tutatwist, lakini upande wa mbele tutasuka yebo yebo, tutasuka vipenseli tu kawaida. Kutwist ni kama hivi ambavyo unaona. Na nywele zako zipangilie katika system ambayo itakuwa ni nzuri. Utatwist njia mbili tu kawaida kama hivi ambavyo takuonyesha sasa. Unapo twist make sure kwamba nywele unaizungusha yote kabisa isibaki bakie ovyo. Na hairstyle hii inafaa kusuka mtu yeyote, mwenye dawa, asiyokuwa na dawa au hata mtu wa kawaida. Naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao mnahitaji kusuka, karibuni sana. Sisi tupo Tegeta Azania, tunasuka nywele aina zote. Gharama yetu ni nafuu sana. Hii hairstyle tunakusuka gharama poa kabisa. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo ni 0657292650. Kama nilivyokuambia hapo awali, upande wa nyuma tutatwist, upande wa pembeni kabisa kwa mbele huku tutasuka mistari na tutatwist hivi kichwa kizima. By the way, nywele hii haiumi kabisa. So kwa wale waoga wa kusuka, msihofu sana mkadhani inauma. Na vile vile naomba nikwambie pia kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, tupo Tegeta Azania. Mafunzo yetu ni ya uhakika, utajifunza hatua kwa hatua kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tutakufundisha kwa shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Mafunzo yetu ni mafunzo ya uhakika. Tunakufundisha kwa vitendo, kwa upendo. Kama una lolote basi niandikie katika sehemu ya comment upate kushare na sisi. Vile vile kama ndo new member tunakukaribisha darasani. Hii ni twist, ni Afro King. Wengine wanasema Afro King, wengine Afro Kinky, whatever the case, but hakuna tofauti yoyote. Yeah. Hii ni unaweza pia ukaniambia kwenu mnahitaji nywele. Yeah, wengine nimeona inaita Afro Kinky alafu flat Afro Kinky twist. Yes. Au Afro twist, whatever the case. Mradi ni tufahamu tu ile jina ya nywele. Pia unaweza ukaniandikia katika sehemu ya comment hii nywele kwenu mnahitaje? Yeah. Kwa baada ya kutwist sasa, let us go tukasuke yebo yebo. Usukaji wa yebo yebo nimekuwa nikifundisha nywele nyingi sana. Point ya leo ni kusuka hizi Afro King, lakini yebo yebo nimekuwa nikisuka sana sana sana. Tumekuwa tukiwafundisha hapa hapa katika YouTube channel hii. Kama ndo mara kwanza hujawahi kuona jinsi ya kusuka yebo yebo, pitia mafunzo ya yebo yebo. Ukija kuunganisha na hii ya leo utajikuta unapata vitu vizuri zaidi. Tutasuka mistari kama hii ambayo umeiona hapo, mistari miembamba, way nzuri kabisa yenye kueleweka. I really love this hairstyle. Imenipendeza sana sana jamani, kila ambaye ameniona nao just like wow, you look so beautiful, umependeza. Yes, hii ni hairstyle nzuri, nzuri sana. Tutasuka kwa kutumia rasta tu kawaida, lakini upande wa mwisho huku tutaweka ile nywele yetu ya Afro King kama hii ambayo unaona. Tutaunganishia na nywele nyingine tupate kuitwist sasa. Yeah, tutatwist njia mbili tu kawaida. Tutaendelea kutwist upande wa juu, kisha tutakwenda kuonyesha kusuka yebo yebo moja, and then tutaendelea na step nyingine. By the way, hii nywele ili ikae na wimbi vizuri, lazima ufuate procedure au process zote ambazo nitakuonyesha. Kwa hiyo kama unahitaji kusuka nywele hii, make sure una relax kabisa, kwa sababu ina process nyingi na za kutosha. Lakini ukifuata process hizi, basi hakika nywele yako itakuwa nzuri na itakuwa yenye mwonekano mzuri. Yeah. Kwa hiyo let us go, tuendelee kusuka nywele yetu taratibu kabisa bila haraka ya aina yeyote ile. Tuendelea kuisuka nywele yetu, tutaongeza rasta.
Tuendelea kuisuka nywele yetu vizuri kabisa. Vile vile kama kuna moja kati ya hairstyle ambao unatamani kujifunza, basi naomba niandikie katika sehemu ya comment hapo chini, nitakwenda kufundisha. Kwa baada ya kusuka nywele hii, sasa nitakwenda kuonyesha kuna rollers ambazo tutakwenda kuzitumia kutwist. Rollers hizi huwa mara nyingi zinatumika katika dawa ya kali, nikiwa namaanisha kalikiti. Yes, hizi ni rollers ambazo huwa zinatumika katika dawa ya kali na ndizo ambazo tutatumia kusuka au kuzungushia katika nywele yetu. Kwa baada ya kwenda kuzungusha rollers hizo, tutakwenda kukuonyesha ile process ambayo itafuata kwa siku hii ya leo. Lakini kabla tujaenda, tumalizie mstari huu kisha tuendelee na process ambayo itafuata. Utaendelea kutwist nywele yako vizuri, ikae vizuri kabisa. Yes. Okay. Let us go, let us go, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tuendelea kushuka nywele yetu vizuri. Kwa hiyo upande wa mbele unaweza ukaangalia tu unapendelea nini. Unaweza ukaweka. Na watakaohitaji rollers hizi jamani ni adimu sana. Kwa wale ambao mtahitaji, weka oda yako, lipia mapema tukuagizie rollers hizi. Utapata kwa shilingi 12,000 kipackage kimoja ambacho kitakuwa kimekamilika. Kwa hiyo baada hapo utakwenda kuzizungusha kichwani sasa. Utazungusha hivi kisha utachukua kiji rubber band hicho utabanisha nywele yako. Baada ya kubanisha sasa utakwenda kuonyesha ile step ambayo itafuata. Kwa hiyo ukishabanisha kichwa kizima, nywele yako utaenda kuisha katika maji ya moto. Utachemsha maji, hakikisha maji yanachemka haswa. Maji yakichemka haswa, nywele yako itapata wimbi zuri. Yakichemka kidogo pia nywele yako haitapata wimbi zuri. Kwa hiyo zingatia. Kwa hiyo zingatia, zingatia, zingatia kuchemsha nywele vizuri. Not nywele, kuchemsha maji vizuri. Kwa baada ya kuchemsha maji yako, utaenda kudumbukiza nywele yako. Kama mimi hapa nilikuwa nimeshaidumbukiza katika maji, nikaiacha nywele yangu mpaka ikapoa. Nywele yangu ilikuwa kama hivi. Kwa baada hapo nitakwenda kuonyesha ile step ambayo au jinsi gani nywele zangu zilionekana. Kwa nitakachokifanya sasa hapa, nitaacha nywele ipoe kabisa, ni ipoe, ipoe, ipoe. It take time lakini you have to relax. Yaani nywele hii unaweza kuchukua muda kiasi. Yeah, jamani pia kwa wale ambao mnahitaji kusuka karibuni sana. Sisi tunasuka nywele aina zote na nywele hizi haziumi. Unaweza kukaa nazo hata mwezi mzima, yani hata miezi miwili mitatu, kwa sababu bado nywele inakuwa na ubora fulani hivi. Na rola zenyewe ni kama hizi. Kwa baada hapo tutakwenda kutoa rola zetu, nywele inakuwa ina wimbi fulani hivi. Unaona kama hapa. Yeah, nywele inabaki na wimbi. Unaona kama hivi wanafunzi wetu wanazidi kutoa rollers huku pembeni na pembeni. Nywele zinakuwa na wimbi kama hilo ambalo naliona. As you can see, it's so sweet and wonderful. Yeah. Kwa baada hapo nitakwenda kuonyesha ule muonekano wetu wa mwisho. Nitakwambia tu asante kwa kuangalia video hii, lakini pia asante kwa kuwa moja kati ya member ambaye unaendelea kujifunza kupitia channel hii. Kama unajifunza chochote basi tuandikie katika sehemu ya comment. If you appreciate our YouTube channel, karibuni sana sana. Yes. As you can see, Afro King imekuwa very very sweet. And ule ambao utakuwa muonekano wetu wa mwisho ni kama huu. Upande wa pembeni ilikuwa kama hivi, upande wa nyuma na upande wa mbele. Sema asante na kwaherini, nawapenda sana.